Dug TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na Dug TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqal kalamu kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah faqad faza man ittaqa. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu. Tunamsifu, tunamuomba msaada, tunamuomba msamaha, tunamuomba uongofu, tunajikinga kwake Allah Jalla wa Ala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah Jalla wa Ala, baada ya kuona uongofu akaufata na akaukubali, huyo ameongoka na baada yake hakuna wa kumpotosha. Na yule ambaye aliona uongofu akaupa mgongo na akaupinga, huyo amepotea na baada yake hakuna wa kuweza kumuongoza. Ninashuhudia shahada ya kwanza ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Mungu ambaye asiyekuwa na mshirika. Na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Waja wa Allah, mazungumzo mazuri ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kukisoma na kufata yaliyokuwa ndani, na uongozi bora ni uongozi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliyokuleteeni muyashikeni. Mambo mabaya kila siku ni mambo ya kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini halina ushahidi katika Qur'ani wala katika suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wala katika mwenendo wa maswahaba ambao ndio wafuasi wa Mtume Muhammad. Jambo hilo katika dini huchukuliwa ni uzushi, na kila chenye kuzuka ni upotevu, na upotevu ndiyo sababu kubwa itawachukulia wengi katika ummati Muhammadi kusukumwa ndani ya moto wa Jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atukinge na uzushi, na pili atuweke mbali na moto wa Jahannam. Amin, amin, amin. Waja wa Allah, nakusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake alizotuamrisha na kuacha makatazo yake aliyotukataza, na wala hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama khutba yetu ya leo, ndugu zangu watukufu Waislamu, tutazungumzia kusimamisha swala, wala sio kuswali. Kama ni kuswali, ni wengi tumeswali, lakini mafanikio bado hayajapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, jambo la kusimamisha swala ndilo ambalo Allah analitaka, na wala Mwenyezi Mungu hataki mazoea ya kuweza kusali. Kwa hiyo tambueni ya kwamba ibada ya swala, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo ibada iliyokuwa kubwa baada ya tauhidi kuliko ibada zote. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, na hilo amelisema Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kuonesha ya kwamba baada ya ibada ya tauhidi, ibada ambayo inapendeka kwa Mungu ni ibada ya kusimamisha swala. Anasema Mustafa, maftaradallahu shay'un ahabba ilayhi ba'da at-tauhid Min as-sala, ya kwamba tambueni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajafaradhisha kitu kinachopendeka sana kwake Allah baada ya tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha katika ibada zake, kumfanya Mungu ni mmoja kwa ikhlasi iliyokuwa nzuri. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din, na wala hawakuamrishwa wa Waislamu isipokuwa ni kumwabudu Mungu hali ya kutakasa nafsi mbele ya Allah Jalla waala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Islam, ibada inayopendeka baada ya tauhidi mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya swala. Naam, waja wa Allah, na baada ya kujua kama ibada ya swala ndiyo inapendeka sana kuliko ibada zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotufaradhishia, Mtume wetu Muhammadi amekaa na sahaba zake, anamuuliza, ewe Mtume, ni amali gani inayopendeka sana kwa Mwenyezi Mungu nikiifanya mimi Mungu ataniingiza peponi? Mtume anamwambia, kithirisha kusimamisha ibada ya swala, Allah atakuingiza peponi. Hadithi imepokelewa na Bukhari. Na ndugu zangu watukufu Islam, baada ya kujua ibada hiyo ndiyo ibada tukufu, tambueni ya kwamba ibada ya swala ndiyo ibada ya kwanza kabisa ambayo mwanadamu, ibada ya kwanza ambayo mwanadamu atahesabiwa kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko ibada ya zaka, kuliko ibada ya somu na kuliko ibada ya hija. Hiyo ibada ya swala ndiyo ambayo mwanadamu atahesabiwa kwayo ya kwanza mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mahkamatul ilahia amama al-Jabbar. Anasema Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama katika hadithi inayotokana na Abdullah ibn Qurti radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala. Anasema ya kwamba tambueni Waislamu, jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakalohesabiwa kwalo ni ibada ya swala siku ya Kiyama mbele ya mahkamatul ilahi ya amama al-Jabbar. Umesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala yako imewekwa hapo Muislamu, inaanza kukaguliwa. Akasema Mtume, fa in saluhati saluha sairu amalihi, ikiwa swala yako utakuwa umeisali vizuri anavyopenda Allah na mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, na matendo yako yengine yote yatakuwa ni mazuri. Ndiyo imepokelewa Waislamu, Muislamu anaposimama katika ibada yake ya swala huteremka malaika wakaichukua swala yake wakaipandisha paka mbinguni, ikafunguliwa mlango wa kwanza, mlango wa pili, paka mbele yake Allah Jalla waala. Ikiwa swala hii imesaliwa vizuri, Allah anakroshia, anaweka oke, inateremshwa duniani swala yako, uko ndani ya ibada, inakuombea dua ikisema hafidhaka Allahu kama hafadhtani, Allah kuhifadhi ewe Muislamu, umenisali kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume wetu Muhammadi, wa in fasadati fasada sairu amalihi, na ikiwa swala utaisali vibaya, utaiswali kama unavyotaka, haina nguzo wala khushu, haina shuruti wala kuiangalia, basi swala hiyo upandishwa mbinguni, kufikishwa kwenye mlango wa mbingu. Malaika wanafunga mbingu, malaika wanakasirika waliopeleka swala, wanaiteremsha Waislamu. Swala hiyo inakunjwa, inapigwa katika uso wako huko ndani ya ibada, na swala hiyo inakwambia ya kwamba dhaiyaka Allahu kama dhaiyatani, Mungu akupoteze kama ulivyonipoteza, nimekataliwa kufunguliwa milango ya mbingu kwa ajili yako kunisali vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu ya Islamu, hivi ndivyo ibada ya swala, ikiwa itasaliwa vizuri inamnufaisha mtu, na ikiwa itasaliwa vibaya basi inaharibika, matendo yako yote yanakuwa ni bure mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waja wa Allah, tambueni ya kwamba kutokana na ibada hii nzito ya swala, ndugu zangu, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ya kwamba alipokuwa kwenye maradhi yake, maradhi ambayo yaliyomuondoa duniani, neno lake la mwisho alikuwa akisema na kuhusia ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, mpaka pale ndugu zangu sauti ikawa imepotea, Mtume anapoteza sauti, neno lake la mwisho kuiaga hii Dunia alikuwa anasema as-sala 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 wa ma malakati aymanukum, swala Waislamu, swala Waislamu, swala Waislamu, na watu wa nyumbani kwenu, akiwa ni mke wako, akiwa ni watoto zako, ziangalie kama wanasimamisha ibada ya swala. Haya ni maagizo ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama akiondoka duniani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa uzito wa sala inampasa kila Muislamu, kila mmoja wetu aangalie na azingatie kabisa kwa makini ibada hii ya kusimamisha swala, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia ndani ya Qur'ani, anatutaka sisi Waislamu tusimamishe ibada ya swala. Akatwambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwa kutumia neno kusimamisha swala, na wala hakutambia salini. Hapana ndugu zangu, kwa kuwa anayeswali swala yake ina matatizo, kwa kuwa swala hiyo ataisali jinsi anavyotaka yeye, sivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Allah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatutaka tusimamishe ibada ya swala. Hata alipokuwa akizungumza na watu ambao waliokuwa kabla yetu, akifunga nao agano au akifanya nao ahadi kwa kuweza kuwatengenezea mambo yao, alikuwa anawaambia. Allah ameripoti habari hiyo katika Suratul Maida aya ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala Allahu inni ma'akum la in akamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum birusuli wa azzartumuhu. Huyo ni Allah Jalla wa Ala. Mwenyezi Mungu alisema kuambia waliokuwa kabla yetu, na ndiyo mnaambiwa nyinyi Waislamu ya kwamba anasema Allah Jalla waala, mimi niko pamoja na nyinyi Waislamu katika kuwasaidia na katika kuwapa ushindi katika mambo yenu, lakini kwa sharti ikiwa mtasimamisha swala. Kumbe Waislamu tukitaka mambo yetu tunayoyafanya yaende vizuri, yakubaliwe, yasiwi na kiziwizi, ni mtu kuangalia ibada yake ya swala anaisimamishaje na Mungu. Ndugu zangu, mambo yetu yaende mazuri. Akasema Mtume jambo la pili ya kwamba wa ataitumu zakata, na akasema ya kwamba watu hao na mtowe zaka. Tambueni Waislamu ya kwamba zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na ni wajibu na ni lazima kuweza kuzitoa kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa mali na kiwango kimeenea. Kama hivi mwaka wa Kiislamu umepita, Waislamu wote wamefunga masikio, hakuna mtu anafanya hesabu ya mali yake. Tambua ya kwamba utakwenda kujuta mbele yake Allah, na ibada zako zote zitakuwa habaa manthura kwa kitendo cha kuweza kupuuza swala. Akasema ya kwamba yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kutoa mali ya zaka alafu asitoi, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoiangalia swala yake, swala yake haitakubaliwa. Swali unavyojua, fanya kheri zote unazozijua, maadamu umempinga Mungu kwa amri yake, ibada ya swala Mungu anavuta. Msikilizeni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, hadithi kutoka kwa Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu qala umirna biiqami sala umirna biiqami sala wa itai zaka wa man lam yuzakki fala salata lahu, rawahu Tabarani. Anasema Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ya kwamba tumeamrishwa kuswali Waislamu, tumeamrishwa kusimamisha ibada ya swala, na tumeamrishwa kuweza kutoa zaka, na yule ambaye anaye uwezo wa kutoa zaka alafu akakataa kutoa zaka, fala salata lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukubali ibada yake ya swala. Ni wangapi ndugu zangu tunasali na tuna kiwango cha kutoa mali, mafakiri wamejaa humu, wengine baada ya swala wanabakia wanalala. Zaka hiyo ingewasaidia wakashughulika. Wewe umebana, tambua ya kwamba Allah anakataa ibada yako ya swala kwa kuwa na wewe umekataa ibada yake ya zaka. Akasema jambo la tatu, wa amantum birusuli wa azzartumuhu, ya kwamba na mkawaamini mitume wangu niliyewatuma kwenu nyinyi Waislamu, sio kuwaamini mkawasaidia katika mambo yao. Shughuli ndugu zangu, kama ni maimamu wanazipeleka kwa msaada kupitia kwenu, ile kushikamana nao pamoja nao ndio inaleta kheri katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam ndugu zangu watukufu Waislamu, hayo ndiyo maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa akifunga ahadi Na watu ambao waliokuwa kabla yetu, na mnaambiwa nyinyi Waislamu. Na katika Suratul Baqara aya ya 277 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta sifa za waja wake wema waliomwamini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema ya kwamba ni wale wanaosimamisha swala, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaamini Qur'ani kama ni kitabu chao, wakashikamana nao kwa kufanya yale yaliyokuwa ndani na wakaacha yale waliokataza, wa aqamu sala, na wakasimamisha ibada ya swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka. Ni kuonesha ya kwamba zaka, ndugu zangu, na swala ni vitu vinakwenda kwa pamoja, hakimuachi mwingine. Kwa yule mwenye uwezo lazima haweze kutoa zaka. Ndiyo Allah akasema lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale ambao Waislamu wanaosimamisha swala na wakatoa zaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao wana malipo mazuri, wana malipo makubwa kutoka kwa Mola wao, hawatakuwa na hofu wala kuhuzunika siku hiyo ambayo watu watainamisha sura. Hatutatizamana ndugu zangu kwa mabaya ambayo tunayafanya duniani. Hawa watu hawatakuwa na huzuni mbele ya Mola wao. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba hawatakuwa na huzuni. Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 170 Mwenyezi Mungu anatueleza sifa za watu waliokuwa wema ambao wanaosimamisha ibada ya swala na wala hawaswali kama tunavyosali. Akasema ya kwamba sifa yao ya kwanza, alladhina yumassikuna bilkitabi, ni wale ambao Waislamu wanashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yateluna ana al-laili, unawakuta wanakisoma usiku na mchana. Lakini angalieni tulivyoikaa, baadhi yetu tumeingia mapema msikitini, hakuna hata aliyekumbuka kushika Qur'ani akasema acha nizungumze na Mungu kabla ya imamu hajapanda. Hii kuonesha sifa hii hatuna sisi Waislamu wa zama hizi, ni hao ambao waliopita wameshikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanakisoma kwa kufata yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo aliyowakataza wanaacha. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Na akasema sifa ya pili, wa aqamu sala, na hao watu ndugu zangu watukufu Waislamu, na wanasimamisha swala, yani kuzikusanya swala zote mara tano kwa siku bila kuchelewa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mungu akasema ya kwamba inna la nudhi'u ajra almuslihina, hakika Allah anahakikisha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siwezi kupoteza malipo ya wenye kutenda kheri. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wake wema Waislamu, wanasimamisha swala na wala hawaswali. Na katika Suratul Anfali aya yake ya 3 na ya 4 akataja sifa zao za watu wanaosimamisha ibada ya swala, akasema ya kwamba alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao Waislamu wanaosimamisha ibada ya swala na katika vile tuliwapa wanatoa. Hii ndiyo sifa ndugu yangu, ukiwa utamaliza swala ukapita mnadi ya kwamba toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa ndugu yangu Muislamu, kuna malipo makubwa. Usimtizame anayechangisha, usimtizame anayesema, mtizame Allah Mola wako. Ndiyo kaamrisha kwamba wale ambao wanaosimamisha ibada ya swala na kile ambacho Mungu aliwapa wanagusi mifukoni wanatoa. Allah tabaraka wa taala akawasifu hao waja kwa kusema ulaika humul mu'minuna haqa, hao ndio Waislamu wa kweli, wamemkubali mtume wakaikubali Qur'ani kuwa ndio mwongozo wao, wakafanya yale ameamrisha Mungu na wakaacha yale ambayo amewakataza Allah jalla wa ala. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Hao ndugu zangu kule kwake Allah jalla wa ala, siku tutaondoka duniani watakuwa na daraja za juu kabisa na msamaha utokao kwa Mola wao kwa kazi ambao waliofanya duniani, na watapata riziki iliyokuwa nzuri kwa Mola wao jalla wa ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ni sifa Muislamu ambaye unanisikiliza, badilika, utoke katika kusali uende katika kusimamisha swala, ndiyo utafaulu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu Jalla waala anawaambia waja wake wema ya kwamba wa an aqimu salata, nasimamisheni ibada ya swala kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataquhu, na mumwogope huyo Mungu ambaye ametoa amri ya nyinyi msimamishe ibada ya swala, mfanye anayoyataka na muache ambayo anayoyakataa. Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, na huyo Mwenyezi Mungu ambaye mnaambiwa kwake ndiyo mtasimamishwa, kwake ndiye mtafufuliwa, kila mmoja liyurau a'malahum, aoneshe matendo yake. Mungu apotezi malipo mwenye kutenda wema. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, hata ulifanya kadogo kiasi ya punje ya sisimizi, Allah atakuita mja wangu, tizama kheri yako, na kama ulifanya shari atakuonesha. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinina, Mungu apotezi malipo ya kila yoyote ataondoka duniani kayafanya yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, hiyo ndiyo ibada ya swala tunatakiwa tuweze kuisimamisha. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusimamishe swala. Maana ya kusimamisha swala, ndugu zangu watukufu Waislamu, wanatuambia wanazuoni ya kwamba ni kuiswali sala kwa utaratibu wake, ni kusali swala kwa shuruti zake ukawa unazijua. Baadhi ya Waislamu ukiwauliza hata ibada inawaunganisha wao na Allah, shuruti za swala ni ngapi? Anakwambia sijui. Kama hujui utaswali swala namna gani, na wewe hujui shuruti za swala. Kwa hiyo ndugu yangu, kuiswali swala kwa shuruti zake, kuiswali swala kwa nguzo zake. Na tukiuliza nguzo za iswala, ndugu zangu, tutakuta baadhi yetu wengi hawajui. Wamoja watasema ni tano, anaenda kwenye swala, anaenda kwenye nguzo za Uislamu, mwingine atasema tatu, anakwenda kwenye nguzo za dini. Kutokana na kughafilika kusoma dini yetu, watu hawajui hata nguzo za swala. Kwa hiyo anasema ya kwamba ni kuisali kwa kujua nguzo zake kwa unyenyekevu ambao unaotakiwa. Katika waja wema imeripotiwa ya kwamba walikuwa wakisimama mbele ya Mungu kutaka kusali, wanamuweka mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antabudallaha kaannaka tarahu, ukisimama kwenye sala muabudu Mola wako kama unamuona. Fa illam takum tarahu, ikiwa Mungu haumuoni, fa innahu yaraka, yeye yuko present anakuona. Kwa hiyo waja wema walikuwa wanamuweka Mungu mbele, wanaiweka pepo mkono wao wa kuume na wanaweka moto mkono wa kusoto, na malakul mauti wanamuweka nyuma ya mgongo wao. Unamkuta mtu anasali paka anasisimka, sura imebadilika kwa hofu ya Allah. Lakini leo tuko wapi ndugu zangu? Mtu anasali anajikuna, mtu anasali akipita mwenzake anamtizama paka anapokwenda kuweka viatu. Hii itakuwa ni sala ndugu, ama unacheza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na imekuja kwamba mtu ambaye atakayejitingisha mara tatu na Allah yuko mbele yake, ya kwanza Mungu anamwambia kwamba mwanadamu, unamtizama ni nani ambaye aliyekuwa bora? Mwanadamu, unamtizama ni nani ambaye aliyekuwa mtukufu kuliko mimi Mungu niko mbele yako? Ya mara tatu Allah anafunga pazia zake na swala yako inakuwa mardudu. Ni wangapi swala zao hazipandi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Allah anatutaka tuweze kusimamisha ibada ya swala na wala sio kuswali. Hiyo swala tukisali, swala inayosaliwa vizuri ndugu zangu ni ile swala ambayo inamkataza mtu na mambo machafu, inamkataza mtu na mambo maovu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Ankabut aya yake ya 43, anasema Mwenyezi Mungu ya kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala Waislamu ikisaliwa vizuri anavyopenda Mwenyezi Mungu na kuridhia, swala hiyo mkataza yule ambaye aliyesimama kutokana na mambo machafu na maovu. Kwa sharti ndugu zangu isaliwe kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, na ili tuswali swala ni sisi ndugu zangu inayokubaliwa swala nzuri ni kuchukua utaratibu, na ni lazima tujifunze ibada ya swala. Kama hauijui hakuna haya ndugu zangu. Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama aliingia, akaingia mtu mwingine akaja akasali pembeni yake. Baada ya kumaliza kusali akaenda akamsalimia Mtume, salamu alaikum. Mtume faradda alaihi salam, akamrejeshea salamu alaikum salam, kisha akamwambia Kwamba irji'u tusalli fa innaka lam tusalli, nenda ukasali tena, nimeikaa hapa na kuchunguza, nimeona kama haujaswali. Mtu akarudi tena akapiga, hajui chenye mtume anamfundisha, akaswali kama salla, kama alivyosali mara ya kwanza ndiyo akasali. Akarejea tena kwa mtume akampa salamu, faradda alayhi salam, na mtume akamrejeshea salamu, kisha akamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudia tena ukaswali, nimeona yale nimekukataza ndio umeyarudia emo ya mara tatu. Ule jamaa akasema, ewe mtume nifundishe, hakika siwezi kuswali, nifundishe. Mtume akaanza kumfundisha rakaa moja tu. Baada ya kuimaliza akamwambia, hivi ndivyo utakuwa unasali katika maisha yako, sala ya khushu na unyenyekevu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ikiwa kama swala itasaliwa vizuri, ni ile sala ambayo inamkataza mtu na mambo machafu na maovu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo akasema mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ya kwamba ma lam tanhau salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad min Allahi illa bu'da, mtu ambaye swala yake haimkatazi machafu, haimkatazi maovu, lam yazid min Allahi, haimzidishi chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kumweka yeye na Allah akawa mbali. Ndugu zangu, ndiyo utamuona mtu anaswali, anafanya khairati nyingi, lakini habadiliki, tabia yake ni ile ile. Hii ni kuonesha kwamba swala haijakubaliwa. Ndugu yangu, jichunguze kwenye swala. Swala ikikamilika, maneno madogo, utulivu na huruma kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sala kama ikubadilika, ukali na maneno mabaya ndani ya kinywa cha mtu. Msikilizeni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ndugu zangu kutoka kwa Abu Huraira, anasema ya kwamba alikuja mtu kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fulana taqumu billaili, huyu mtu nakuja kuhadisia anasimama usiku anaswali, baada ya swala za faradhi anasimama usiku anaswali, watasumu nahara, na sio tu usiku kusali, akiamka mchana anajiziwia na saumu, anafunga saumu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mchana mzima anamwacha mke wake na chakula chake akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Watafalu watasaddaq, anafanya kheri nyingi katika mambo yake na anatoa sadaka ya wingi, anatoa sadaka kwa wingi. Ndugu zangu, sote mkiasikia ya maneno na mkamtazama huyu mtu, hivi ni vitendo vya wacha Mungu. Watu wenye kuamka usiku ni wachache, watu wenye kufunga somo ni wachache, hawa ni wacha Mungu. Lakini sikia kosa lilikuwa kati yake, akasema tuudhi jiranaha bilisaniha, ya kwamba mtu huyu anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake uliokuwa mbaya. Subhanallah. Mtume akasema nini? Ndugu zangu, angalia hichi kitu hichi ambacho kinatugonganisha, kitu kimegombanisha ulimwengu, watu hawapatani. Kama tuko katika hii hali ni kwa sababu ya ulimi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nchi kwa nchi, miji kwa miji, hatuingiliani, ni ulimi ndio umesababisha hivyo tufike hapo. Anasema Mtume Muhammadi, la khaira fiha, huyu mtu kwa hiyo tabia ana kheri yoyote mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema hiya min ahli nari, huyo mtu tambueni ya kwamba akifa katika hali hiyo atakuwa ni mtu wa motoni. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ulimi wallahi ni kitu kibaya ambacho kinachonganisha watu, ambacho kinagombanisha watu, hauachi kuteta, hauachi kusengenya. Hili jambo ndugu zangu ndo litafanya matendo mengi ya wanadamu yaharibike na iwe ni sababu ya kwenda motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anatuonesha ubaya wa ulimi pamoja na ibada zote huyu ndugu yetu aliyesali, lakini hakupata chochote. Mtume anasema ni mtu wa motoni. Kwa hiyo kila mmoja wetu Waislamu anatakiwa ajichunguze, yeye anasimamisha swala au anaswali. Mtu anatakiwa ajichunguze. Kama unasimamisha swala kweli, utayaona mambo yako yanakwenda vizuri, maneno yako na watu ni mazuri, mawasiliano yako na watu, utaongea na watu vizuri, na kama unaswali basi mambo yako yataharibika. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, nafasi muhimu Tunapotakiwa sisi tuwe ndani yake na tudumu, ni nafasi ya kusimamisha ibada ya swala, ni nafasi ya kusimamisha ibada ya swala na wala sio kuswali. Waislamu tukibaki tunaswali tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ameyasema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, hakina shaka ni uongofu kwa wale watakaomcha Allah Jalla wa Ala. Anasema Allah, fawailul lilmusallina, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Ni watu wa aina gani? Alladhina hum an salatihim sahuna, ni wale ambao wanapuuza maamrisho ya swala zao. Allah Jalla waala ameweka sala kwa wakati wake, lakini wewe swala ya dhuhuri unaisali saa 9 na swala ya saa 9 unaiswali magharibi, na swala ya magharibi unaiswali linshai, na swala ya linshai unasali wakati wa kula daku, na wengine wanalala bila hata kuswali. Na ndiyo maisha tunaishi wengi, ndugu zangu. Mtu kachoka, katoka kwenye kazi, anafika anajitupa kitandani, hakuswali linshai, anaamka asubuhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba swala hii imetajwa ndani ya Qur'ani ya kwamba kuihifadhi swala, ananadi Mwenyezi Mungu akisema hafidhu ala salawati, hafidhu ala salawati, hifadhini swala tano Waislamu, kuzisali kwa wakati, simamisheni swala tano Waislamu, kuziswali kwa wakati wake, nafasi ambapo inaponadiwa adhana hii, ndugu zangu, itawafanyeni muwe katika rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muwaja wa Allah, imepokelewa hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama dhakara salata yauma, mtume wetu Muhammadi alisimama siku moja yuko na masahaba akawatajia swala na kuwaambia ya kwamba man hafadha alaiha, mtu ambaye atakayesimamisha swala, atakayehifadhi swala Waislamu, akaja sala zake zimekamilika, kanat lahu nura wa burhanan wan najata yauma alqiyama, mtu huyo swala hiyo itakuja siku ya kiyama kuwa ni nuru ya kumuongoza anapokwenda, kuwa ni mtetezi na hoja, na itamuokoa siku ya kiyama kutokana na moto wa Jahannam. Wa man lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye Waislamu atakuja hakuhifadhi sala, hakusimamisha ibada ya swala, lam yakun lahu nuru, hatokuwa na nuru ya kuweza kumuongoza, wala burhan, wala hatakuwa na utetezi na hoja, wala najat, wala swala hiyo haitomuokoa siku ya kiyama. Wa kana yauma alqiyama maa Qarun wa Firaun wa Hamana wa Ubay ibn Khalafi. Anasema ya kwamba na mtu huyo akifa siku ya kiyama atakuwa pamoja na Karun. Alikuwa ni Muislamu huyu, alifanya jeuri, mali ikamuingiza jeuri mpaka akamdharau mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala akamwangamiza Karun. Kwa hiyo yoyote ambaye ataondoka duniani ya kuhifadhi sala atakuwa pamoja na Karun na Firauni, ndugu zangu, ambaye cheo kilimpa jeuri akajiinua na kutangaza ana rabbukumul a'la, akawaua watoto 70,000 wa Bani Israila. Huyu yuko motoni, na watu ambao wataondoka duniani hawakuhifadhi sala watakuwa pamoja na huyo. Na Hamana, ndugu zangu, ambaye alikuwa ni mshauri wa Firauni. Mwenyezi Mungu akikupenda ndugu yangu, tafuta ushauri mzuri kwa watu, na akikuchukia ukipata mshauri mbaya, wewe na huyo mshauri wako mtakuwa motoni. Na jambo la mwisho akasema wa Ubayya ibn Khalafi, ambaye ndiye Firauni wa zama za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Hawa wamewatesa wanazuoni, hawa wamewatesa mitume wa Mungu, kazi zimekosa kwenda kwa haraka kwa sababu ya watu kama hawa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unatakiwa usimamishe swala ili uepukane kuwa katika kundi kama hilo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadu almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an aqimus salata wattaquhu huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Inueni mikono mumombe Mungu msamaha, huenda mkabadilika mkawa mnasimamisha swala.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala as-salata imaduddin wa wa'ada al-musallina ajran 'azima. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku al-ma'budi alladhi lahu wahdahu ar-ruku'i was-sujudi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul musallina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadi huwa wa ala alihi wa ashabihi alladhina qamu bis-salati fafazu fawzan azima. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, mlezi wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu ambaye aliifanya swala kuwa ni nguzo ya dini, atakayesimamisha kasimamisha nguzo ya dini, na atakaiacha swala kabomoa dini. Akaahidi kwa wale ambao watakaosimamisha swala watakuwa na malipo yaliyokuwa makubwa. Ninashuhudia huyo Mungu ni mmoja asiyekuwa na mshirika, mfalme mwenye kuabudiwa, ambaye ni yeye peke yake tunarukuu na kusujudu. Tunashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake, mbora wa waliosimamisha ibada ya swala. Tunamwomba Mungu apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammadi, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake, maswahaba ambao waliosimamisha swala mpaka mauti akawakuta katika swala. Ama baada ya hayo, nakuhusieni Waislamu kwa mara ya pili, bila kuisahau nafsi yangu, tumche Mungu Waislamu, tusikilize tunayoambiwa, tuyafate tunayoambiwa, tuache tunayokatazwa. Hawajapata waja wema waliopita katika ardhi kama mtakavyopita nyinyi, kuhusiana jambo liliokuwa bora kama jambo la kumuogopa Mwenyezi Mungu, jambo la kumcha Mungu sirran wa alania. Ukiwa peke yako uko na Mungu, na ukiwa katikati ya watu uko na Mungu. Tengeneza hofu ya Allah ndani ya Mola wako, utasimamisha ibada ya swala. Na ndugu zangu, simamisheni swala kwa kuwa ndiyo ahadi ambayo Mungu aliiweka baina yetu sisi na nyinyi kuweza kuingia katika pepo. Isikilizeni hadithi inayotokana na Ubada ibn Samiti radhiyallahu anhu qala, anasema ya kwamba sami'tu Rasulullah, nilimsikia siku moja Mtume Muhammad akizungumza, anasema khamsu salawati katabahunna Allahu ala alibadi, ya kwamba swala tano Mungu kazilazimisha, Mungu kafaradhisha juu ya waja wake ambao ni nyinyi mmekusanyika katika msikiti wa Allah jalla wala. Faman jaa bihinna tama lam yudayyi'u minhunna shay'an, yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama kazikamilisha swala vizuri, hakuna hata moja imepotea, huyu mtu ndugu zangu, falahu inda Allahi ahadu an yudkhilahu aljanna, Mungu yuko na ahadi ya kumuingiza peponi. Allahumma ja'alna minhum, Mungu tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakuja kupata ahadi ya kuingia peponi. Na akasema ya kwamba waman naqasa min haqqihinna shay'an, na yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama amepunguza chochote katika hiyo ibada, labda alisali dhuhuri, alasiri ya kusali, mauti akamkuta katika sura hiyo, ndugu zangu, akija katika hiyo hali, falahu inda Allahi ahadu an yudkhilahu an-nara adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Yuko na ahadi ndugu zangu, mtu huyo akiondoka duniani swala zikuikaa vizuri, Allah atamtupa motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa Jahannam, atujalie kuwa miongoni mwa waja wema wanaoambiwa wakasikia. Kila mwenye masikio na asikie, na kila mwenye akili azingatie. Amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radallahu an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahya'i minna wal amwati ya qadiya al-hajati wa ya mujib ad-da'awati. Nad'uka ya rabbi kama amartana Fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ij'alna muqima as-salati wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ya muyassira kulla asiri wa ya jabira kulla kasiri wa ya sahiba kulla faridi wa ya mughni kulla faqiri wa ya muqawi kulla dha'ifi wa ya ma'amana kulla mukhifi yassir alaina kulla asiru fataysiru al-asiru alayka yasiru. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathiru wa anta alimu biha basir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.